Okay. Hii ni Aje Media na mimi ni Real Jizo. Leo tumetokea pande fulani za Sanawari, tumekuja kuwatembelea Blacklist, na Blacklist ni moja kati ya kundi linalofanya vizuri sana kwenye game kwa sasa. Kitu kizuri ni kwamba pia tumewakuta Blacklist wapo zao location wanashuti video ya ngoma yao mpya. Of course, na Sanawari imekuwa ni moja kati ya mitaa inayoheshimisha Arusha vizuri kwa kutoa wasanii wenye vipaji vikubwa na makundi makali ya muziki toka kitambo. Mara baada ya kumaliza kushuti, tulipata muda wa kufanya interview na Blacklist ili watazamaji wetu wa Aje Media waweze kuwafahamu hasa Blacklist ni kina nani. Karibu.
Idea ya jina la Blacklist ili happen ghetto, na hiyo ilitokana na sisi ni watu ambao tulishakuwa blacklisted mtaani kutokana na lifestyle ambayo tulikuwa tunaishi mtaani by that time. Kwa hiyo tulikuwa ni watu ambao tumetengwa, hatuhitajiki kwenye mtaa, hatuhitajiki kwenye jamii, hatuhitajiki na familia. So that's how Blacklist ilivyoanza. Blacklist ilianza rasmi 2009 na ni kundi lenye memba 6 ambao ni marapa, wana rap.
Tukiweza kuwafahamu kwa majina.
Kuna mimi Difuxi, kuna Hardfire, kuna Babidala, kuna Golden Belly, kuna Badfire na kuna African Blood ambaye hayupo sasa hivi, yuko Tanga kikazi.
Nice. Ngoma ya kwanza Blacklist kufanya, kama utaikumbuka, mlifanyia kwenye studio gani na ilikuwa mwaka gani?
Tumefanya mwaka jana Noisemaker chini ya Liki.
Okay.
Yeah man.
Kuna namna yote tunaweza tukaihusisha Blacklist na Wadogo Fire?
Hey. Kwa sababu Blacklist ni muunganiko wa mob mbili.
Ndio.
Yaani ghetto kulikuwa kuna mob mbili. Mob ya kwanza ni Madogo Fire, mob ya pili ilikuwa inaitwa Gangsta Gangsters. Kwa hiyo muunganiko wa Madogo Fire na Gangsta Gangsters ikatengenezwa Blacklist. Lakini bado Madogo Fire ikaendelea kuwa Madogo Fire na bado Gangsta Gangsters ikaendelea kuwa Gangsta Gangsters.
Ngoma ya We Represent ilikuwa ni idea ya nani katika kundi?
Yeah. Idea ya watu wote
Okay. Na ngoma ya pili?
inaitwa Change.
Change.
Yeah man.
Okay, nina swali kwa Golden Belly.
Yeah man.
Golden Belly, kwenye ngoma ya We Represent, line yako inasema sipendi kupigwa mawe ni mchakato kupata hii recover, si mchezo wa kitoto.
Yes.
Ulikuwa unalenga nini kusema hivi?
Hiyo laini labda utakuwa umeitamka vibaya, maana hiyo laini inasemaje?
Ndio.
Ni kama stana mtu yenye matunda nsijali kupigwa mawe, sio? Unajua unapokuwa na unaishi na binadamu kuna vitu vingi sana unakutana navyo, sio? Kwa hiyo kuna maneno, kuna nini, unaona eh? Katika life ambayo tumepita sisi Blacklist ni life fulani ambayo tuliingia kwenye maisha fulani ambayo sio mazuri, sio? Kwa hiyo katika hali ya kuja kubadilika na kuangalia njia mpya ya maisha, kuna raia ambao walikuwa hawajakubaliana na swala hilo, au sio? Kwa hiyo watu walikuwa na maneno nini. Kwa hiyo yale maneno ndo kitu ambacho nilikuwa nimekizungumzia kwamba nisijali kupigwa mawe, niendelee kustick tu kwenye hichi ambacho nakiangalia, nisirudi tena kule nilikotoka, au sio? Yeah.
Okay, Bad Fire.
Nasema japo mambo ni shazi, vijana hawana kazi na hawawazi, tumeshachoka maisha ya kiduanzi. Tunaongelea ni real story, sawa eh? Bronx paka mianzi, kula maganzi na mamanzi. Unajua sisi tumeshaishi hadi maisha ya kicriminal. Huo ni ukweli na hatuogopi leo kwa sababu ni vitu ambavyo tumeachana navyo. Sisi sio wale tena. Tumeishaishi maisha ya uhalifu, kuharibia watu, unajua. Sinoni Daraja B hadi Ngalimi ni maparu daga na simi. Ni vitu tulikuwa tunaishi navyo, ndo maisha yetu. Ngoko lami tulami kwa kujiami. Yaani watoto wa kiuni bonge la ami, tulikuwa tunaishigi mabanchi tu, wanatekwa hadi mlami, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya mistari, siwezi kuambia yote, lakini mistari yote mikali. Tena mikali, sio tu mikali, mikali kweli kweli. Kuna swali moja ulimuuliza jamaa, sio chama gani kina na nini na nini, labda hakuelewa au sio?
Au na mimi naweza nikasema labda hamna chama, ila kuna baadhi ya watu ambao wanasupport kama Real Recognize Real, Arumuni, sio kama wanaelewa. Hawa ni watu ambao bado lenzi zao zipo katika ma MCs wa hip hop, especially wale ambao wanakuja yani, sio kama tunaelewana, wanawashika mkono. Support kubwa sana inatoka kwao, na pia ni baadhi ya watu ambao wamefanya siku ya leo tuko hapa. Kwa big up sana, Real Recognize Real, wanaelewa ni kibonga hivyo. Kwisha.
Oi, Oji.
Dallas kama Dallas. Mbali na harakati za mziki, crew ya Blacklist hivi inajihusisha na nini?
Crew ya Blacklist inajihusisha na mambo mengi tu, kwa sababu ndani ya crew kuna watu wanafanya vitu tofauti tofauti. Yeah, man.
Ndio.
Lakini crew kama crew tunauza t-shirt, tunachora tattoo na vingine vingine ambavyo vitakuja bado viko kwenye arrangement.
Ndio. Nice.
Yeah.
To the fire. Yeah.
Haya, kwako Adifire.
Ndo kama alivyotoka kusema Dalazi hapo. Miradi ya Blacklist ndo kama hiyo, tunaanza na t-shirt, tattoo na vingine vingi vinakuja kulingana na programu jinsi tunavyoendelea kupanda juu na tunazidi kuipangilia. Tunafanya kazi pia, ni wajasiriamali. Kwa sababu mimi ninaye producer mmoja ambaye namkubali ambaye ndo mpishi wangu. Kwa hiyo yani mimi nawaambia tu soja yangu aendelee kukaza buti, aendelee kutupikia mamawe. Watu wasubiria hayo mabunduki.
Producer wenu ni nani?
My man Lick Touches, Bob Lim na brother The Fextro DX.
Hili swali ni kwa wote. Hili swali ni kwa wote maana linawahusu wote kwa pamoja. Game ya Arusha, kuna producer hatuwezi tukaitaja game ya Arusha bila kumtaja jina lake, nikimaanisha kwamba ndo godfather wa hip hop au godfather wa game ya Arusha. Kwa mmoja mmoja, kila mtu atataja kwa upande wake, godfather wa game ya Arusha upande wa producers ni nani?
Nani? Wapo wengi.
Unaweza ukanitajia watatu.
Watatu. DX, Does Knowledge. Alafu kuna jamaa mmoja mimi namkubaligi sana, Simon Fizz.
Golden Bell,
Unajua iko hivi, au sio? Kuna maproducers ambao tulianza nao kitambo sana au walianza kitambo sana kufanya mziki hapa Arusha. Kwa hiyo heshima yao lazima tuwape, maana wamestick kwenye game mpaka sasa hivi na wamesababisha baadhi ya wasanii wamefika mbali, au sio? Tukiwazungumzia yani baadhi ya wasanii ambao wamefika mbali au labda wametokea kwenye mikono yao, kuna kina DX, Grandmasters, sio? Na kuna maproducer wengine ambao labda mimi siwafahamu kwa majina, ila maproducer ni wengi bro, yani ambao wamesababisha game imestick mpaka sasa hivi yani, na bado wako kwenye game mpaka sasa hivi.
Yeah, yes kaka. Kwa mimi binafsi naweza nikasema au naweza nikawataja kwa ujumla producers ambao najua ni wazuri, au sio eh? Na wanashikaga mkono pia ma MCs wa hip hop. Sawa, alafu sio producers ambao ni wajana wala wajuzi. Yupo Defextro DX wa Noisemaker. Sawa? Kuna Dr. Louis ni producer mzuri sana wa North Block. Sawa? Kina Teacher pia, Grandmasters, kina John B, watu kama hao. Hata Does Knowledge pia ni producer mzuri sana. Kwa hiyo ni baadhi ya maproducers ambao mimi pia nawafahamu na shout out sana kwao na wakubali sana. Sisi tuko na album. Watu wategemee kupokea albamu yetu, muda sio mrefu tunaiachia.
albamu itakayokuwa na ngoma ngapi ndani?
Haya, inayo ngoma 9.
9.
Ngoma 9.
Mpaka sasa hivi mmesha release ngoma ngapi?
2.
Kwa ya kwanza ndio ilikuwa kuwatambulisha
We Represent, alafu kuna hii Change.
Change.
Tayari hizo ni released tayari. Ila watu wasikilizie pia, sio tu wasikilizie, yani wakae mkao wa kutwala. Sawa bana, zinakuja revolution noma sana. Hata ma MCs wote, sio tu Arusha, sio tu Dar, Tanzania nzima, yani wakae vizuri vizuri, maana ni balaa kubwa. Mama yangu vile.
2025 Januari sasa tumewakuta mnaachia kichupa leo.
Ndio hii hapa baba. Yeah.
Fansi wenu, fansi wa Blacklist, labda wajiandae au wategemee nini kutoka kwenu mwaka huu?
Ategemee tu kusikiliza ngoma kali kutoka kwa Blacklist.
Sawa sawa.
Si tumestiki na studio moja tu ambayo ni Noisemakers na producer ni Licky Touches, na albamu imefanywa chini ya usimamizi pia wa STDs, na yeye pia ni mtu ambaye naye amekuwa akisupport Blacklist kuanzia albamu inavyoanza mpaka sasa hivi ilipofika. Ni family, yani ni ametoa support kubwa sana.
Blacklist ni familia inayojumlisha watu wangapi mbali na MCs?
Na Blacklist tuko wengi sana. Tuko wengi.
Tuko wengi, wengi mno, wengi mno. So wasanii tu wa hip hop.
Blacklist kwa Facebook utatupata kwa Blacklist ambao Blacklist inakuwa haina K, kwa hiyo inakuwa ni Blacklist Blacklist huko kwenye Facebook. Ila kwa Instagram utaingia pale na kuandika official_blacklist family. Official_blacklist family. YouTube tunapatikana kwa The Blacklist Family. Ile Z ile inakuwa ni ya Kiswahili, au sio bana? Kwa hiyo anaweza kaibuka pande hizo afu wakatufollow nini wakasubscribe yani, alafu life nyingine ikawa inaendelea kama kawaida. Unajua support ni kitu cha muhimu sana. Yeah.